Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ikiwa saa hii niko hapa Mpeketoni, namshukuru Allah tabaraka wa taala kunileta kwa mamake Sakina. Sakina alhamdulillah ni dada yetu ambao kwamba Allah amempatia mtihani na hakuna lingine tunaweza kusema isipokuwa alhamdulillah. Haoni na kutembea kwake pia ni kwa tabu, na nimeweza kupata amana chache kuweza kumletea mamake, na bila shaka kwa hali hii ambayo kwamba yuko nayo huu binti, mamake hawezi fanya chochote, hawezi hangaika wala nini. Kwa maana hiyo tumependelea tuweze kumsaidia kwa kuweza kumlipia nyumba. Hapa ambapo kwamba anaishi ni nyumba ya kusaidiwa, muda wote huweza tolewa. Ni nyumba ambayo kwamba ndio pamoja na kuwa anasaidiwa na yualipia hivyo hivyo kile kichache anachopata, lakini iko na changamoto nyingi na dhiki nyingi. Kwa maana hiyo kuna mtu ambaye kwamba ameweza kuchangia pesa chache sana, nimependelea niweze kumkabidhi mamake Sakina ili aweze kutafuta mahali pa kuishi pazuri atakayeweza kutulia na mtoto wake. Bila shaka ni mapenzi yetu mamake Sakina aweze kulipiwa nyumba mwaka mzima ili asipate kusikia dhiki ya renti kwa kila mwezi, lakini hilo mpaka saa hii hatujaweza kulifanikisha, ingawaje tunamshukuru yule ambao kwamba ameweza kutoa amana hii ya shilingi 40,000, na bila shaka biidhnillah, ikiwa nyumba aliyopata au atakaopata itakosa shilingi 10,000, hiyo itakuwa tayari imeshatosheleza kulipiwa nyumba kwa miezi 4. Amana yenyewe ndio hii hapa, namkabidhi mamake Sakina, ikiwa hii ni 10,000, hii hapa 20, na hii hapa 30, na hii hapa 40. Nitapendelea kumpatia fursa mamake Sakina ili aweze kutoa neno la shukrani kwa wakati huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru kwa msaada huu niliopata. Mungu amjaze kheri aliyotoa, amfungulie kila la kheri. Shukran.
Kwa kweli ni jambo la busara nikisema ni nani ametoa msaada huu. Bila shaka ukijua aliyetoa msaada huu huenda ukasikitika baada ya kuwa umeshafurahika kusaidiwa japo kwa miezi 4 renti ya nyumba mamake Sakina. Fahamuni aliyoweza kutoa msaada huu ni mzee ambao kwamba yuko na mtihani mkubwa sana. Mzee ambao kwamba mtoto wake ni kiziwi kwa maana hasikii, ni kipofu kwa maana haoni, ni bubu kwa maana haongei, na ni kiwete si kwa maana miguu imekatika, ingawaje hawezi kutembea, miguu yake haikunjuki. Mzee huyo amenikabidhi amana, akaniambia tafuta yoyote ambao kwamba ni mlemavu iweze kusaidia. Leo nimeweza kufikisha. Bila shaka mzee huyo anastahili kusaidiwa yeye, si kusaidia watu. Lakini amenifunza mimi na atakufunza wewe kwamba kutoa ni moyo, kutoa si wingi wa mali. Nawaomba nyinyi watazamaji tushirikiane na mamake Sakina. Tumeweza kumsaidia miezi 4 peke yake. Na pia baada ya kuona kitanda cha Sakina na godoro analalia, tukapendelea kumnunulia kitanda chingine na godoro lingine, kwa sababu ilikuwa sio kitanda cha mtu kulala akapata usingizi na sio godoro la mtu kulalia akaweza kupata usingizi. Na hapa tumeweka kitanda hichi na godoro hili ni kwa rafiki yake, wala si kwa mamake Sakina. Na biidhnillah, baada ya kumkabidhi mamake Sakina pesa hizi, akipata nyumba itakaomridhisha atakaoketi na Sakina, atachukua kitanda chake na godoro lake ili mtoto wake apate sehemu nzuri atakayelaza ubavu wake. Yoyote ambapo kwamba ataweza kukamilisha miezi 6 iliyobakia ambapo kwamba ni shilingi 60,000, itakuwa ni faraja kubwa kwa mamake Sakina. Ukilala ndani ya nyumba hali ya kuwa hauna chakula ni bora kuliko ukose chakula na ukose sehemu ya kujistiri na kuweka kichwa chako chini kulala. Ni matarajio yetu kwa kuwa mtaweza kumsaidia na mtaweza kumhurumia binti yake na mtaweza kushirikiana na nyinyi. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala yule mzee aliyochangia hizi 40,000 aweze kumsahalishia mazito yake na aweze kumwafu kijana wake Kwani hatuna shaka ya kuwa yule aliyoweza kumjalia Adam apatikane bila baba na mama anaweza kumfanya asiyekuwa na macho ya kuona akaona, na asiyekuwa na masikio ya kusikia akasikia, na asiyekuwa na mdomo wa kuongea maadamu yuko na ulimi na meno akaweza kuongea pia kutembea. Tumwombee Mungu mamake Sakina na Sakina, na tuombee Mungu wale wote ambao kwamba wako na mitihani ya ugonjwa na mitihani mingine, na tuombee Mungu nyinyi wahisani na wafadhili uliokuwa wakarimu mnaoshirikiana na mimi na kuniamini na kutuma mchango wenu. Nasema Allah wabariki mlichomkutoa, na Allah kibariki mtakachokibakisha, na Allah wabariki wale wote ambao kwamba wanashirikiana na sisi kwa kheri. Na hatuna shaka nyote mwataka kushirikiana na sisi, lakini kuna wale hali haziwaruhusu. Tunamwomba Allah asalishie nyote ili muweze kuchangia kila mnapoona jambo la kheri na kulipatia nguvu. Ikiwa kuchangia chochote, basi tunakushukuru kwa kuchangia kwako kwa kutizama hii video. Pia tutazidi kushukuru kwa kuchangia kwako kwa kueneza hii video, na tutadumu tukikushukuru kwa kuchangia kwako kumwombea Sakina na yoyote yule aliyokuwa na mtihani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ubinadamu ni kusaidiana, mpe muhitaji kabla haja kuomba. Amesema Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waponyeni wagonjwa wenu kupitia sadaka. Sheikh Muhammad Bahero ameamua kuwa daraja kati yako na wanyonge. Toa ulicho nacho ili kuwafariji wanyonge na Allah atakulipa. Wasilisha sadaka yako kupitia M-Pesa na akaunti ya bank. Kumbuka, amali pendezayo kwa Allah ni ile yenye kudumu. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.